Tumfuate huyu Kristo. Haleluya! Tumtafute huyu Mungu. Amen.
Amen.
Tusome mstari wa 3. Mali yake nayo ilikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na njozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Haleluya!
Amen.
Huyu mtu alikuwa mtu tofauti. Haleluya! Alikuwa ni tajiri. Huu mji wake alikuwa ndiye tajiri. Ni matajiri wangapi sasa hivi wako kanisani? Ni matajiri wangapi walirauka saa 12 wakakuja kanisa? Hakuna. Lakini huyu mtu alikuwa mtu wa pekee. Percentage ile kubwa wale wanaendanga kanisani, hata sisi tuko hapa. Ukisikia umekula sima yako, umeshiba, uko nyumbani, hata ushirika ukumbuki, hata hujui Monday ni siku gani. Amen. Kwa sababu umekula tu sima na ukatulia. Lakini ile siku unga itapatikana, itakosekana. Na kwambia tutakupata hapo ukiwa mstari wa kwanza. Umeomba. Utafikiria maana ya Yesu ni yeye. Haleluya.
Amen.
Hebu tumtafute Mungu kwa kila jambo. Ukiwa uko na njaa, ukiwa umeshiba, ukiwa uko sawa, ukiwa mgonjwa. Wengine wanakaa huko nyumbani, tunaulizia nani ako wapi? Ako wapi? Ile siku tutakuona tu uko na mashinda. Hatio sijui nimekuwa mgonjwa, sijui nimepotea, sijui hamjakuja, lakini time ulikuwa sawa, hatukuoni. Hata umkumbuki Mungu, hata ukumbuki kama huyu Mungu ndiye alikupa uzima, hata kupumua pekee. Unapaswa kumshukuru huyu Mungu. Haleluya.
Amen.
Ndio naomba kila siku tu hapa kanisani. Nashukuru wamama, kuna wamama wanapatikana hapa Monday to Monday. Na maisha yao haitabaki jinsi yalivyo. Kuna wengine hapa tukiachana Sunday ni Sunday tena. Hivi umefungua Biblia yako ni Sunday tena utafungua. Haleluya. Nakwambia wewe hakuna mahali unaenda. Mungu anasema tumtafute kila wakati kwa sababu anapatikana. Haleluya. Amen.